Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida, mwananchi mnyama.
Mi Yanga bana. Yanga damu damu kabisa, lia lia kabisa.
Unasemaje wananchi?
Yanga hapa cha muhimu hapa tunachotafuta hapa ni pointi tatu tu hapa, kushinda mechi zetu zote mbili zilizobaki hapa, tumpige Al Hilal, tuje kumpiga na huyo hapa MCM Alger hapa kwake basi.
Uwezekano wa kumfunga Al Hilal mnauona nyumbani kwake?
Uwezekano upo kwa sababu ile mechi ya kwanza nafasi nyingi sana sisi tumezikosa ujue. Maana cha muhimu Yanga nafasi ambazo watazipata wazitumie. So muda wote wanakosa nafasi, hicho kitu hakipendezei kabisa.
Pengine mnadhani labda Al Hilal kuwahi kufuzu mapema inaweza ikawafanyia nyie wepesi kupata nafasi ya kufuzu?
Hamna, sio kama Al Hilal kufuzu basi ni sisi tupe nafasi, kwa sababu katika ukiangalia kikosi cha Yanga na Al Hilal, sawa, Yanga na wachezaji wenye quality kubwa kuliko Al Hilal. Kwa upande wangu mimi ninavyoona Yanga na wachezaji wazuri kuliko Al Hilal. Maana sio kwa sababu Al Hilal kafuzu si ndio Yanga tupate opportunity ya kufuzu, hamna kitu kama hicho. Kwa sababu hata mechi ya kwanza ukiangalia hapa Benjamin Mkapa, si nafasi nyingi sana tulizikosa katika ile mechi. Sawa, kuna kichwa alikipiga nani Musonda kagonga mwamba juu. Nafasi nyingi sana tulizikosa. Dube kuna sehemu alipata chance akawa anateleza anadondoka chini. Maana hiyo mechi si ninamfunga sababu si nina quality kuliko Al Hilal wa Mdumangi.
Unasema kwamba kuna nafasi nyingi mlizikosa, pengine mashabiki mnatamani kuona mabadiliko kuelekea katika mchezo huo?
Hamna mabadiliko, cha muhimu wachezaji nafasi ambazo walikuwa wanazipata wazitumie, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Nafasi watazozipata wazitumie, wahakikishe boksi la mpinzani washambulie vizuri, boksi lao waweze kujilinda vizuri.
Kwa alama mlizokuwa nazo, nafasi ya kwenda robo finali bado mna imani kwamba ipo?
Nafasi ya kwenda robo finali ipo tukishinda michezo yote miwili, nafasi ipo kwa sababu tutafikisha pointi 10.
Na mnaamini kabisa mchezo wa Al Hilal ndio utaenda kuamua hatima yenu ya nyinyi kama mtakwenda ama hamtokwenda?
Na imani hiyo mchezo wa Al Hilal ndio utaamua hatima yetu sisi, kwa sababu tukifungwa hapa inakuwa moja kwa moja tena inakuwa ngumu tena hapo.
Tayari timu imeshaondoka imeelekea kule Mauritania. Pengine unatamani kuambia kitu gani wachezaji pamoja na benchi la ufundi?
Wachezaji ninachowaomba mimi kwa upande wangu mimi wachezaji ninachowaomba wapambane kufa na kupona ile mechi na Al Hilal tuweze kupata pointi 3. Yaani pale cha muhimu sisi tuondoke na pointi 3. Tupige hata goli leo hata la mkono, lakini cha muhimu ni pointi 3. Hata goli leo la mkono, lakini cha muhimu ni pointi 3. Kama refari hajaona goli tu tunaweka kati.
Bwana ndugu yangu, nimekutakia kila la heri.
Asante bwana.